Urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ameendelea na ziara yake katika maeneo ya mkoa wa Pwani sambamba na Dar es Salaam, ambapo akiwa katika eneo la Kibamba jijini humo amemkabidhi kitabu cha ilani mgombea diwani wa kata hiyo Bwana Ayubu Semvua, huku akimwahidi kumpa ushirikiano katika kutatua kero za wananchi.
Naomba mniletee huyu diwani Semvua awe diwani wenu, na nitampa ushirikiano mkubwa wa kutosha kwa ajili ya jimbo hili. Diwani
Akiwa Mlandizi mkoani Pwani, Dr. Magufuli amewatahadharisha wananchi wa eneo hilo kutouza mashamba na maeneo yao ya ardhi kwa kulaghaiwa na baadhi ya watu, kwa kuwa siku si nyingi eneo hilo litakuwa ukanda maalum wa biashara na kiuchumi.
Ardhi ni mali, msije mkaitumia maeneo yenu vibaya kwa kuuzauza kwa watu. Eneo hili mimi nawaambia, si zaidi ya mwaka mmoja hata miwili, itakuwa ndio hot cake. Itaajiri viwanda zaidi ya 1000 kwenye eneo hilo. Viwanda vile vitasambaa mpaka huko. Mkiuzauza maeneo yenu kwa bei ya chini, mtakuja kujuta siku za usoni. Inawezekana nikawaambia msinielewe ninachowaeleza, lakini angalau elewa basi la uwekezaji, kwa sababu kila mmoja anataka maisha yake yawe mazuri. Mlandizi itakuwa senta ya ajabu kiuchumi.
Dr. Magufuli ambaye amekuwa akipata mapokezi kutoka kwa wananchi wanaojipanga barabarani kwa lengo la kumwona na kusikia sera zake, amefanya mikutano katika maeneo ya Kibamba, Mlandizi, Chalinze, Kibaha kabla ya kuhitimisha siku kwa kufanya mkutano Bunju jijini Dar es Salaam, na amewaeleza mikakati ya kupunguza foleni katika jiji la Dar es Salaam, mbali na kujenga barabara ya njia sita kutoka Dar es Salaam kuelekea Chalinze.
Ni lazima tuwe na satellite towns, na hayo ndiyo malengo yetu. Na Kawe ndiyo tunataka tuwe na satellite towns ambazo zitakuwa na mabenki, zitakuwa na masoko yake, zitakuwa na nyumba zake, ili kusudi watu badala ya kuondoka hapa kwenda mjini Dar es Salaam kufanya shughuli zake, anazimalizia hapa hapa Kawe.
Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali aliyehudhuria mkutano wa kampeni Bunju amewataka Watanzania kumchagua Dr. John Pombe Magufuli kutokana na utendaji wake.
Tunamtaka kiongozi aliyokuwa imara, hatutaki kiongozi aliyokuwa legelege, hatutaki kiongozi aliyokuwa hana maamuzi. Tunataka watu wenye maamuzi yaliyokuwa sahihi, sio ya kubabaisha, sio ya kukatisha tamaa, watu ambao wanajua nchi hii na wanajua kuendeleza nchi hii ifike kule tunakotaka. Magufuli ataipaisha nchi hii, Magufuli ataleta uelewano katika nchi hii, Magufuli ataleta maendeleo katika nchi hii.
Emmanuel Buhohela, ITV, Dar es Salaam.